Baada ya uwepo wa kombe la shirikisho barani Afrika na la klabu bingwa barani Afrika, yote yakizikutanisha timu ambazo zinakuwa zimekizi vigezo na masharti kwa mwaka husika kushiriki michuano hiyo, sasa ni zamu ya Super Cup kutoka Afrika, moja kati ya michuano ambayo itaibua hisia kubwa sana ya vilabu kutokana na uwekezaji wake. Kutoka Tanzania, moja ya vilabu giant vimeshaweka tayari mguu na asilimia nyingi ya kuweza kushiriki, na si wengine hawa ni wekundu wa Msimbazi, Simba, unaweza kawaita hivyo Lunyas. Wao tayari wamesha confirm, na ukiingia sasa hivi katika ukurasa wa CAF, basi miongoni mwa vile vilabu ambavyo vitashiriki Super Cup hiyo, basi na Simba ipo picha yao pale na amewekwa Clatous Chota Chama, huku vikiwepo vilabu vingine kama Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, Al Hilal, RS Berkane, lakini na vilabu vingine vingi kutoka pande tofauti tofauti nje ya ndani ya Afrika. Sasa hii Super Cup inakuja na ujio wake unaleta neema katika vilabu hivi. Moja kati ya vigezo ni thamani ya klabu, vyanzo vya mapato, lakini pia uwepo wa mashabiki waliopo wengi, ina maana kwamba kuhakikisha kwamba wanapata ile network ya watu ambao wataweza kutazama michuano hii pale itakapoanza. Na bila shaka kwa mara kadhaa imekuwa ikifahamika na ikijulikana kwamba Simba ni moja kati ya vilabu vyenye mashabiki wengi, na hilo limedhihirika kwa sababu wamekuwa wakiweka full house ya mashabiki katika mashindano tofauti tofauti yanayofanyika ndani ikiwemo ya Champions pamoja na shirikisho kama msimu ulioweza kutamatika 2021-22. Kwa hiyo Simba kwa kuweza kuconfirm kuwepo katika Super Cup hiyo ya Afrika ambayo bado haijatangazwa tarehe rasmi, basi hii ni habari mpya, na miongoni mwa vitu ambavyo vimejaribu kuzungumzwa ni kwamba wao CAF watajaribu kudonate na kuweza kutoa kiasi cha bilioni 6 kwa ajili ya usajili na maandalizi ya vilabu hivyo kwa ajili ya mashindano ya Super Cup. Endelea kusubscribe.